Unaposoma Biblia yako kuna vitu vitatu huwa vipo ndani ya Biblia. Cha kwanza huwa ni prophecy of God, unabii wa kimungu. Kwa ukisoma namna hii, sa maneno ya unabii wa kitabu hiki, manake ndani ya neno la Mungu kuna mambo ya kinabii. Nabii maana yake ni jambo ambalo Mungu amelisema litakuja kutokea wakati fulani. Kwa kuna unabii juu ya future yako, kuna kitu Mungu ametabiri juu ya future yako. Lakini cha pili unapata kitu kinaitwa promises of God. Kwa una prophecy of God, afu una promises of God, ahadi za Mungu zilizoko kule ndani. Kwa anaposema ukimkumbuka Bwana Mungu wako, then ukatii yale ambayo anakuambia ukayafanya, anasema nitakuweka juu ya mataifa yote ya ulimwengu, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. That is a promise of God. Sasa prophecy ya Mungu au unabii wa Mungu anaokupatia, either uko personal au ametoa kwa kanisa zima, pamoja na ahadi za Mungu alizobeba, maana yake promises za Mungu huwa zinafanikishwa kwa kutumia principles of God. Kwa hiyo kuna P tatu hapo. Kuna prophecy of God, kuna promises of God na kuna principles of God. Sasa Wakristo wengi wanajua kuhusiana na promises of God. Anaweza kukiri vitu vingi sana kwa sababu ni ahadi Mungu amempatia. Wako Wakristo wengi wanaweza kukiri juu ya prophecies za Mungu alizozungumza, lakini ni wachache, waamini wachache wanaojua principles of God. Sasa principle au kanuni ndio zinabeba mafanikio ya mwamini. Na ndio maana unaweza ukatumika katika ufalme wa Mungu, lakini kama hauta observe kanuni za kimungu, hautapata matokeo yanayofanana na ahadi Mungu aliyokupatia. Kwa maneno mengine, Mungu hawezi kudanganya, na Biblia inazungumza wazi kabisa. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo anaposema kwamba atatufanikisha, anaposema kwamba tutakuwa matajiri, anaposema kwamba tutakuwa na utele katika maisha yetu, ni ahadi ya Mungu. Lakini kinachofanya ahadi ya Mungu itimie kwenye maisha ya mwamini sio ile ahadi. Kinachofanya itimie ni kanuni inayobeba ile ahadi ambayo Mungu ameitoa. Sasa tutakachokisoma leo, mimi sitakwambia kuhusiana na promises za Mungu kwa sababu unazifahamu tayari. Tayari unajua Mungu amesema nini kuhusiana na mafanikio yako ya kiuchumi. Utabiri wa kimungu kwenye Biblia uko wazi kabisa kwamba Mungu atahamisha utajiri wa mataifa, atalipa kanisa. Na inaonekana kabisa ukiangalia kwenye prophecy ya Mungu au unabii wa kimungu, kanisa ndio litakuwa chanzo cha utajiri katika mataifa itakapofika nyakati za mwisho. Sasa hizo ni ahadi za Mungu na nabii wa Mungu. Sasa issue inakuja, unawezaje kupata hizi ahadi au unabii wa Mungu? Maana lazima ujue principles of God, principles of the Bible. Kwa sababu Biblia au mafanikio ya mtu yanabebwa na kanuni na sheria. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati. Ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza anasema this book of the law. Maana yake kumbe mtu asiyejua sheria, asiyejua kanuni, hana nafasi ya kufanikiwa kwenye ufalme wa Mungu. Akasema hiki kitabu cha Torati, this book of the law, kitabu cha kanuni, kitabu cha sheria, kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapoifanya njia yako istawi. So na you'll have good success. Kwa kama uko hapo unatamani mafanikio, kuna set of laws, kuna kanuni, mjumuiko wa kanuni, mjumuiko wa sheria unaweza kukufanya wewe ufanikiwe katika unachokitaka. Sasa ukiangalia kwenye Biblia kuna mifano mingi sana ya watu ambao ni wacha Mungu, wameenda mbinguni, lakini walikufa maskini hapa duniani. Mojawapo Biblia inamuita kwa jina lake kabisa, inamuita Lazaro maskini, ambaye alikuwa na mfano wa mtu mwingine tajiri ambaye jina lake hatuambiwi. Lakini Biblia inatuambia kabisa huyu alikuwa ni Lazaro maskini, anamcha Mungu, na Biblia inatuambia baada ya kufa tajiri alienda motoni, lakini Lazaro alienda mbinguni. Lakini duniani alikuwa anatamani kujishibisha kwa makombo ya chakula kinachoanguka mezani kwa tajiri. Vidonda vyake vilikuwa vinalambwa na mbwa. Ni mtakatifu asiye na fedha. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukamtumikia Mungu, Kaishi hapa duniani, lakini uchumi ukawa ni tatizo. Kwa nini? Kwa sababu kanuni inayokupa majibu ya maombi yako, inayokufanya uponye watu kwa kutumia mkono na maombi yako, ni kanuni tofauti na unayohitaji wewe kufanikiwa kwenye uchumi wako. Ni kanuni mbili tofauti kabisa. Kwa unaweza ukawa unatumika vizuri, mtumishi mzuri, unaomba sana, lakini ukawa poor intercessor. Na sio mapenzi ya Mungu, kumbuka. Ila kuna kanuni za kukusaidia sasa uhame kutoka huko uliko uende kwenye kitu kile ambacho unakitafuta kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu alivyokuja kwenye Luka sura 4 mstari wa 18, alipotangaza ajenda yake hapa duniani, kama unakumbuka vizuri, assignment ya kwanza kabisa ilikuwa ni kushughulika na nini? Umaskini. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria, to teach the poor. Manake maskini haombewi kutoka kwenye umaskini, anafundishwa kutoka kwenye umaskini. Na ndio assignment ya kwanza. Kabla hajazungumza kuwafungua watu vifungo, anasema amenipaka mafuta kuwahubiria, to teach them, kuwapa secrets zinazowasaidia kutoka kwenye umaskini. Nitakupa homework sababu hatuna muda wa kutosha, lakini nitakupa homework. Nenda kasome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Utaona pale kulikuwa kuna kesi ngumu sana ambayo ilitokea katika kanisa. Biblia inasema alikuwapo mama mmoja, mke wa nabii, mtumishi wa Mungu, ambaye nabii alikufa. Na Biblia ikimtambua mtu kwa jina la nabii, maana yake alikuwa ni nabii halisi. Anasema huyu nabii alikufa, lakini baada ya kufa akaacha umaskini kwenye familia yake na madeni kwa mke wake. Na Biblia inasema kwamba wale wanaomdai, waliokuwa wanamdai kwa sababu walikuwa wanakopa pengine kwa ajili ya huduma, pengine alikuwa anakopa kwa ajili ya kusurvive, kuishi. Biblia inasema wadeni wakawa wamemfuata, wanataka kuchukua watoto wawili waliobakia waende kuwa bondi. Na maana huyu mzee alimtumikia Mungu, alikuwa anaomba, alikuwa anahubiri, na Biblia inamtambua kama mtumishi wa Mungu, nabii aliyepakwa mafuta, lakini akaacha deni kwa mke wake na akaacha pia tatizo kwa watoto wake. Kwa hiyo ina maana unaweza ukamtumikia Mungu kama huyu bwana, lakini ukaacha matatizo ya kiuchumi kwenye familia yako. Kihuduma alikuwa amefanikiwa, lakini kiuchumi alikuwa na matatizo. Kwa nini? Kwa sababu kanuni za kumsaidia mtu kufanikiwa kwenye huduma ni tofauti kidogo na kanuni za kumsaidia mtu kwenye uchumi. Sema amen kama unanielewa. So, Biblia inazungumza wazi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Anasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye. Naomba unifuatilie vizuri sana. Najaribu kwenda taratibu ili unielewe vizuri. Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili aliimarishe agano aliloapia baba zako. Unahitaji mambo mawili makubwa unapotaka kufanikiwa kifedha. Cha kwanza, unahitaji nguvu. You need power. Anasema you shall remember the Lord your God who gives you power to get wealth. Kwa Mungu hatoi utajiri, anatoa nini? Anatoa nguvu za kukupa utajiri. Hatoi utajiri, anatoa nguvu za kukupa utajiri. Na hizi nguvu ziko kwenye different forms. Nitakuonyesha leo baadhi ya nguvu ambazo Mungu anaweza kukusaidia ukawa nazo kupata utajiri. Ni tofauti kabisa na nguvu za kutoa mapepo. Tofauti kabisa. Tofauti kabisa na nguvu za kuombea watu wapone. Ni nguvu tofauti kabisa unayohitaji kwa ajili ya kupata utajiri. Anasema nakupa nguvu. Cha pili anazungumzia agano. Kumbe mafanikio katika ufalme hayawezekani bila kuwa na personal covenant with God. Lazima uwe na agano binafsi na Mungu kuhusiana na ajenda ya utajiri. Kwa Mungu hawezi kutoa utajiri kwa mtu yote. Anatoa utajiri kwa watu ambao tayari ana agano nao binafsi. Ameweka covenant. Ndio maana ukiangalia mababa wa imani kuanzia kina Ibrahim walikuwa na agano binafsi na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu utajiri Huwa unafuata kutekeleza. Anasema ili alifanye imara agano. Maana yake ni kwamba kumbe utajiri ni tool ya kumsaidia mtu kuimarisha agano alilonalo na Mungu. Kwa kama silijui agano nililonalo na Mungu, kama sina nguvu za kupata utajiri, tafsiri yake ni kwamba siwezi kupata utajiri katika maisha yangu. Sema amen kama unanielewa. Sasa nisema kwamba unapozungumzia nguvu, nguvu zinatofautiana. Na ukilitafuta hilo neno kwenye lugha ya Kigiriki vizuri, utagundua kwenye maandiko mengi nguvu inapozungumzwa huwa ina maana tofauti. Kiswahili na Kiingereza tunatumia neno moja tu. Kwa ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu, inazungumza tu nguvu. Ila ukienda vizuri unagundua ile sio nguvu ile ile iliyozungumzwa Mungu alipozungumza akupae nguvu za kupata utajiri. Ni nguvu mbili tofauti, hazifanani. Sasa najenga msingi kwa sababu kuna vitu nataka nishare na wewe. Ila kama hujanielewa vizuri hapa tunaweza tukapotezana, kwa sababu mara nyingi watu wakisikia somo la uchumi mara nyingi tunakimbilia kukemea mapepo. Yana sehemu yake nafahamu, lakini sio kitu pekee unachokihitaji. Kwa sababu hata ukikemea pepo, Biblia inasema pepo akimtoka mtu anaenda anazunguka huko afu anarudi. Akikuta nyumba iko empty, haingii. Anaenda kutafuta pepo saba wenye nguvu zaidi kuleta umaskini kuliko wale wa kwanza, anawaleta. Na una feel nini? Una feel the knowledge of God. Maarifa ya Mungu ndio ambayo yana displace hayo mapepo. Kwa hiyo kama hauna maarifa, haijalishi unaomba kiasi gani, lazima utakuta tuna changamoto za kifedha. Sasa ukiangalia kwenye Biblia inazungumza nguvu kwenye dimension nyingi sana, na nitasema chache ambazo unaweza ukaziangalia. Ya kwanza, ukiangalia kuna nguvu inaitwa dunamis power. Dunamis power. Hii ndio nguvu ambayo unaiona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Dunamis imetokana na neno dynamic. Kwa wale ambao wameshawahi kuendesha baskeli zinazowasha taa kwa kutumia lile gurudumu la kuzungushia tairi. Kuna watu wanakumbuka hiyo kitu? Unazungusha baskeli alafu umeme unajifua. Ndio hiyo nguvu inaitwa dunamis power. Dynamic power. Ndio ile nguvu ambayo Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuja kwa maneno ya kushawishi akili za wanadamu, lakini katika udhihirisho wa nguvu na Roho. Anazungumzia dynamic power. Hii ndio nguvu unayoitumia wewe sasa kudhihirisha ubabe wako mbele za shetani. Unakemea pepo, toka katika jina la Yesu. Ile nguvu inayodhihirika pale ni dynamic power, ni dunamis power. Ile nguvu haiwezi kukupa utajiri. Ndio maana shetani hawezi kuwa na shida na wewe kukemea mapepo namna yote unayoyataka, lakini atakubana kwenye eneo la fedha. Kwa unakuta you are a spiritual person lakini you are a poor person. Na shetani ana shida na hilo, kwa sababu anajua ili utimize agano la Mungu unahitaji utajiri. Anasema miji ya Mungu, my cities will spread abroad through prosperity. Zefania 1:17. Miji yangu itapanuka zaidi kupitia mafanikio. Kwa shetani anajua atakuacha unene kwa lugha, lakini hautanena kwa fedha. Kwa sababu anajua kuna vitu ambavyo huwezi ukavipata kwa kunena kwa lugha. Huwezi ukaenda supermarket ukapata bidhaa kwa kunena kwa lugha. Sharabako seterebo, hamna. Pale you speak in cash, you don't speak in tongue. Kwa anajua kabisa atakuacha. Piga manjonjo yako yote, lakini hapa anajua atakubana. Kwa nini? Nguvu ulionayo inaweza tu kudhihirisha uwezo wa Mungu na ubabe wa Mungu juu ya mapepo. Sasa tunaita dunamis power. Na wengi tunayo kwa sababu hiyo ni power ambayo Mungu anatupatia kama zawadi. You shall receive power. Ndio Yesu akamwambia msiondoke hapa Yerusalemu mpaka mmevikwa uweza kutoka juu. Luka 24:49. Mpaka mmevikwa ile nguvu inayozungumza. Sasa nanyi mkishavikwa uwezo mnapata nguvu, mnakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Judea, Samaria mpaka mwisho wa dunia. That is dunamis power. Sasa wewe unawezekana unayo, ipo ya kutosha sana, lakini hiyo haiwezi kukufanikisha kwenye maisha yako, especially kwenye eneo la kifedha. Aina pili, ukiangalia kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4, pale anaposema kwamba kupitia maarifa ya kimungu nguvu ya Mungu imetupa kuwa partakers, imetupa kuwa washiriki wa tabia ya kiungu. Hii ni aina nyingine ya nguvu inaitwa exousia. Exousia.
E X O U S I A. E X O U S I A. Sasa hii ni nguvu inayojengwa na revelation, ufunuo ulionao juu ya eneo fulani la maisha yako, ndio tunaita exousia. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa na ufunuo wa maisha marefu, hawezi kufa kabla ya wakati, kwa sababu tayari ana ufunuo kuhusiana na long life, ataishi muda mrefu, lakini hana ufunuo unaweza kumpa nguvu za kuishi muda mrefu akiwa anafurahia maisha kifedha. Kwa ataishi miaka 100 lakini katika umaskini. Ataishi miaka 80 lakini katika umaskini, kwa sababu revelation yake haijampa nguvu ya kupata kitu kingine. Kwa hiyo hii ni nguvu ambayo inatokana na ufunuo binafsi ulionao juu ya jambo fulani. Naamini kuna watu mko hapa mna ufunuo kuhusiana na uponyaji wa Mungu. Kuna watu wana ufunuo wa kiume waponywe, afu kuna watu wana ufunuo kutembea katika afya ya kiungu, divine health. Na haumwi kabisa. Na anatamba kabisa, mimi shetani hawezi kunifanya niugue, lakini anaweza kumfanya akose kodi ya nyumba. Maana ana ufunuo kwenye eneo moja la maisha yake, lakini hana ufunuo sehemu nyingine. Sasa ile nguvu unayopata kutokana na ufunuo na mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu ndio tunaita exousia. Sasa hiyo ni nguvu ambayo tunaweza ikakusaidia kwenye maeneo fulani fulani. Ina maana kama nataka nipate ufunuo kwenye eneo la kifedha, natakiwa nitafute mahusiano binafsi na Mungu yanayonisaidia kupata understanding kwenye eneo la kifedha. Yaani kama ambavyo wewe leo nikikuuliza kwamba una uhakika wa kwenda mbinguni, utaniambia I'm very sure na kwenda mbinguni. Unatakiwa kwa nini? Kwa sababu una ufunuo unaohusiana na haki yako na nafasi yako ya kwenda mbinguni kupitia Yesu Kristo. Unahitaji ufunuo wa namna hiyo ambao utafika sehemu ukasema mimi siwezi kuwa maskini. Sio kwa sababu unasema kihisia, lakini kwa sababu una ufunuo juu ya hilo eneo. Kama hujaufikia ufunuo, maana yake hilo ni eneo ambalo shetani atakutesa nalo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa, sio? So kuna nguvu ya namna hiyo. Lakini aina tatu ukiangalia, kuna nguvu ambayo Biblia inaionyesha inaitwa ischus. I S C H U S. Ischus. Unaweza ukaiona kwenye Luka 5 mstari wa 16 mpaka 17, ambapo Biblia inasema Yesu alipokuwa akifundisha, nguvu za Mungu zilikuwepo kuwaponya. Ni aina gani ya nguvu? Hii ni nguvu ambayo haitokani na wewe kukaa kwenye maombi siku 5, siku 7, hapana. Ni nguvu ambayo hauivuti kuja kwako. Hiyo nguvu ina dwell kwenye maisha yako ya kila siku. Ndio ile ambayo unatokea sehemu hujakemea pepo, pepo linalipuka. Hiyo nguvu sasa ndio inaitwa ischus. Maana yake sio nguvu unayoipata kwa sababu umeomba sana, hapana. Umeshapata revelation kwenye level number 2, na sasa unaweza ikadhihirika hata we mwenyewe bila kuomba kutaka hiyo idhihirike. Siku moja nilikuwa nasoma, nafikiri juzi juzi hapa, nilikuwa nasoma, kuna pastor mmoja alikuwa ameenda kuhubiri Ghana. Anasema alipofika pale, kabla hajafika uwanjani, wanaanza kuimba na kuabudu, viwete wakaanza kutembea. Vipofu wanaanza kuona. Mambo yanaanza kutokea tu yenyewe. Kwa nini? Sio nguvu ya maombi. Hii ni nguvu ambayo tayari inadhihirika kila siku ndani ya maisha yako. Na ni level ambayo lazima uifikie. Kwa sababu kuna wakati Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, tatizo ni nini? Nguvu zako ni chache. Ina maana nguvu ni kama mafuta kwenye gari. Kuna gauge inaweza ikaonekana kwamba sasa hivi imeshuka, sasa hivi imeshuka. Na shetani huwa anavamia mara nyingi sehemu ambayo nguvu yako ni chache. So kuna nguvu ambayo inadhihirika kwa namna hiyo. Ya mwisho ambayo nataka ni share, ipo ambayo inaitwa Kratos. Kratos. Sasa Kratos ni ile nguvu ya Mungu ambayo tunaita foundational truth. Ni nguvu ya Mungu ambayo imetengeneza mindset, imekutengenezea mtazamo ambao hakuna mtu anaweza kuubadilisha, kama ambavyo mtu hawezi kuja kwako na wewe ni mwanamke akakuambia mwanaume afu ukasema ngoja nikajiangalie. Haiwezekani. Kwa sababu tayari kwenye mindset yako kuna kitu unakijua kimeshatengenezeka. Ndio ile nguvu ambayo Paulo anapoandika kwenye Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 18 anasema, na sisi tukiwa tunaangalia kama vile with an open eyes kwenye mirror, tunabadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu. Hiyo ndio mindset change. Yaani inafika sehemu mind yako Imeshafika kwenye kiwango ambacho nguvu ya Mungu kudhihirika kwenye eneo fulani ni kama vile ambavyo unajua tu ukiwa unaenda kulala hakuna mtu anawaza kwamba hataamka. Ukiwa unaenda kulala unajua tu nitakuja kuamka. Sasa hiyo mindset ndio unakuwa nayo kwenye hilo eneo. Sasa ile ni nguvu ambayo inaweza kudhihirika kwenye maisha yako. Sasa hizi zote nimezisema kwa sababu hizi tunaweza tukawa nazo kwenye maisha yetu, lakini haziwezi kukutoa kiuchumi. Hizi zinaweza ikakupa mamlaka huku duniani, ukanyanyasa mapepo, ukafufua hata na wafu, ukaombea vitu mbalimbali, lakini mwisho wa siku ukashangaa uchumi umekuwa ni tatizo. Kwa nini? Kwa sababu kanuni zinazofanikisha kiuchumi ni tofauti na nguvu hii ambayo hizi tunazo hizi zingine. Ndio maana ukashangaa mtu anaweza akawa powerful kwenye maeneo mengine, lakini kwenye uchumi ikawa ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu kanuni za kumfanikisha mtu kiuchumi ni tofauti kabisa na kanuni za kumfanya mtu atawale na dominate kwenye maisha yake ya kawaida ya kila siku. Sema amen kama unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri eh? Sawa. Sasa nataka nikupe instruments za financial prosperity. Instruments. Mungu anatumia nini kumfanya mtu apate mafanikio ya kiuchumi? Na viko vitu vingi, lakini mimi kwenye study yangu niliwahi kupata vitu 7 ambavyo Mungu anavitumia kumfanikisha mtu kiuchumi. Na uhakika hatutaweza kuvikava vyote, lakini vichache nitakavyoweza, kwa sababu sio issue ya kuwa unavyo vingi unavyovijua. No, issue kubwa ni kwamba una apply vingapi katika unavyovijua. Kwa kuna namna Mungu anapotaka kumuinua mtu kiuchumi, kuna vitu anaviangalia na kuvitafuta na kuvitumia ili amsaidie kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ya kwanza, anatumia kitu kinaitwa valuable connection. Ningesema kwa lugha rahisi sana, anakuunganisha na watu wa thamani. Valuable connections. Anakuunganisha na watu wa thamani. Pesa yoyote unayohitaji kwenye maisha yako, fursa yoyote ya kiuchumi unayohitaji kwenye maisha yako, kuna mtu ameishikilia mali. Na njia rahisi ya Mungu kukupatia unachokitaka ni kukupa channel na kukupa watu wanaobeba msaada wako wa kiuchumi. That's a shortcut. Ndio maana ukisoma Isaya 43 mstari wa 4, kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 4, kuna kitu pale nataka nikuonyeshe. Isaya sura 43 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Tunasikilizana vizuri? Right? Kwa kuwa sifa hizo anazitaja. Kwa mtu akiwa ana thamani mbele ya macho ya Mungu, mtu akiwa ana heshima mbele ya Mungu, nini Mungu anamfanyia? Amsaidii tu kuwa mtakatifu hapa duniani. Angalia anachompatia pale. Anasema hivi, nami nimekupenda. Sifa nyingine. Kwa Mungu akikuthamini, akikuheshimu, akikupenda, kuna saini utaiona kwenye maisha yako. Saini hiyo ni nini? Anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu. Maana yake saini kwamba Mungu anataka kubadilisha maisha yako kwa sababu amekuthamini, amekupenda, amekuona wewe ni wa maana kwenye maisha, huwa anainua watu kwenye maisha yako. Ndio maana shetani akitaka kukuvuruga anakuletea watu. Ndio maana ukisoma kitabu chako Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, anasema alikuwapo mtu kutoka kwa Mungu, jina lake alikuwa anaitwa Yohana. Kumbe Mungu anatuma watu. Kwa njia ya kwanza Mungu anapotaka kubadilisha uchumi wako, anachofanya anasema huyu nimempenda sana, huyu nimemthamini sana, huyu ni mtu wa maana, nimemheshimu kwenye maisha yangu. Zawadi pekee ninaweza nikampatia ni kumuinulia watu. Ndio maana kati ya confusion hatari kwenye maisha yako ni kuto kukutana na watu sahihi kwa muda sahihi kwenye maisha yako. Uliza watu ambao destiny zao zimeharibika. Only one person, mtu mmoja tu alitosha kuwavuruga na kuwatoa kwenye mstari. Manake ishara ya Mungu kutaka kumuinua mtu kiuchumi, anampatia watu. Ngoja nikuonyeshe mifano michache. Mwanzo sura 13. Mwanzo sura 13 mstari wa 5.
Mwanzo sura ya 13 mstari wa 5. Sasa naamini background unayo tayari, kwa sababu hapa tayari Ibrahim ameshaitwa na Mungu na Mungu ameshampa ahadi, anaambia utakuwa taifa kubwa, nitalikuza jina lako, nenda kwenye nchi ambayo nitakuonyesha. Sasa angalia Mwanzo 13 mstari wa 5, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: na Lutu, Lutu ni mpwa wa Abraham, aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Sasa nikuulishe mstari wa pili pale. Angalia mstari wa pili anasema hivi: naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na dhahabu. Kwa Abraham, unaposema Mungu wa Ibrahim, unazungumza Mungu wa agano la fedha, dhahabu na utajiri. Anasema Abraham alikuwa tajiri wa fedha, mifugo na kila kitu. Alafu mstari wa 5 anasema Lutu na yeye aliyeambatana na Ibrahim akawa tajiri. Kwa nini? Nisikize vizuri, hii itakusaidia sana. Lutu hajawahi kumsikia Mungu kwenye agano la utajiri. Hajawahi. Mungu alizungumza na Ibrahim tu. Ila Lutu akajiconnect na mtu ambaye ana kitu cha kiutajiri ndani yake. Biblia inasema Lutu na yeye akapata utajiri. Ndio maana Mungu anapotaka kufanikisha kwenye eneo la utajiri, cha kwanza anahakikisha unapata watu sahihi kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa Lutu naye akapata utajiri si kwa sababu aliwahi kumsikia. Lutu hajawahi kuambiwa chochote na Mungu. Aliyepewa ujumbe ni Ibrahim. Ndio Mungu alimwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa, uzao wako utakuwa mkubwa. Akamwambia mambo mengi sana. Lutu akasema, oho, kama huyu jamaa amesikia, kama huyu mtu ana kitu cha agano ndani yake, mimi nitaambatana naye. Akawa tu anafuatana naye. Kila ambacho Ibrahim alikuwa anapata, naye akawa anakipata kwenye maisha yake. Ikafika sehemu Biblia inasema mpaka mifugo yao ikashindwa, ardhi ikawa ndogo kuliko mifugo yao, akasema tugawane. Ndio ile siku Lutu akachagua Sodoma na Gomora. Lakini alipataje utajiri? Aliambatana na mtu. Kwa sababu mtu ambaye ana kitu cha kwako ni kama SIM card inaweza kusoma network kwenye eneo fulani. Hata kama wewe una simu, lakini kwa sababu uko karibu naye, message zako unaweza ukatumiwa kwenye simu yake ukasoma karibu naye. Maana yake ni kwamba usiambatane tu na mtu yote. Ambatana na mtu ambaye ana ajenda ya kimungu ndani yake inaweza kukusogeza wewe kwenye eneo lako la kiuchumi. Na lazima Mungu akufungue macho upate mtu wa namna hiyo. Sema amen kama unanielewa. Mwangalie Laban na Yakobo. Soma Biblia kwenye Laban, kwenye Mwanzo sura 29. Mwanzo sura 29. Nataka nikuonyeshe pale kitu kingine. Mwanzo sura 29 mstari wa 43. Sorry. So naona nimemiss hiyo mstari. Wait kidogo. Angalia mstari wa kwanza, 31 mstari wa kwanza. Biblia inasema basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii. Ukisoma hiki kisa kina mafunzo makubwa sana. Ukisoma kule mwanzoni utagundua kuna siku Labani akasema hivi, mimi nimejua ya kwamba nimefanikiwa kwa sababu yako. Kuna mtu amesha kusoma mstari? Mimi nimefanikiwa kwa sababu ya nani? Ya kwa. Ina maana kuna watu wakija kwenye maisha yako wanaweza wakawa ni chanzo cha wewe kupata utajiri, na wengine wakija kwenye maisha yako wanakuwa ni chanzo cha wewe kupata umaskini. Hii lugha kule duniani ndio wanaitaga nyota. Watu wanakuwa instructed. Unajua kusikia mtu anasema tangu nilipomuoa huyu, na kumuoa tu hivi hivi, alienda kwa mganga akaambiwa lazima umuoe huyu mtu. Unashangaa mtu yuko tayari kufanya chochote ampate huyo mtu. Wewe unafikiri anamtafuta mke, kumbe anatafuta kitu kinachoitwa chanzo cha utajiri. Sasa na wewe usikae tu kiholela holela. Kwa sababu shetani anachofanya atakuletea watu. Ndio maana kuna watu tangu siku umeanza kuambatana nao unashangaa ndo tangu siku hiyo changamoto za kiuchumi zilianzia pale. Ni line tu inasoma kwenye ulimwengu wa roho. Message ikitumwa inaitika.
Kwa maana yake ni kwamba Mungu yuko very careful. Unaambatana na nani? Unaenenda na nani? Kwa sababu hao watu wanaweza wakawa chanzo cha wewe kuinuka au chanzo cha wewe kushuka chini. Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume sura 18 mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura 18 mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 10. Biblia inasema, tuanze mstari wa 9. Yeah, anasema Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze. Angalia mstari wa 10. Anasema hivi, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe. Angalia ushahidi kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Anamwambia niko pamoja na huu ndio ushahidi utauona. Kwanza hakuna atakaye kushambulia ili kukudhuru, lakini kwa maana mimi nina watu wengi katika huu mji. Ina maana kabla sijaenda kuanzisha biashara Arusha, natakiwa nimwambie Mungu anisaidie kuwajua watu walioko katika mji wa Arusha ambao Mungu ameniandalia kwa ajili yao. Nikiwakosa hao, it doesn't matter uchumi ukoje Arusha, nitafeli kibiashara. Kwa sababu kinachofanikisha sio eneo la biashara. Kinachofanikisha ni nani ambaye umeambatana naye anayekusaidia kupita katika ile eneo. Kwa Mungu ana watu, anasema kwenye huu mji usifikiri tu ni mji wa kawaida, nina watu nimewaandaa. Kama ni wateja tayari nimewaandaa. Kama ni watu kukupa fursa tayari nimewaandaa. Nina watu maalum. Maana Mungu anawa-identify kwa majina yao. Ndio maana alipomtokea Paulo akamwambia nenda, kuna mtu katika nyumba fulani utakuta anaitwa Anania. Yupo kwa jina lake. Ina maana kabla sijafanya kitu chochote kile cha kiuchumi, kitu cha kwanza namuuliza Mungu, ni nani umemwandaa kwa ajili yangu katika hichi ninachokianzisha? Nifungue macho yangu niwaone, nafungua macho yao wanione. Tengeneza mazingira ya mimi kukutana nao ili hiki ninachokifanya kiinuke kwa haraka. Ukifeli hapo, maana yake unafeli kwenye kanuni ya kiuchumi. Exodus, Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8. Nataka nikuonyeshe nguvu. Unajua kuna wakati unaweza ukasema mimi nahitaji Mungu tu, nakubaliana na wewe. Lakini ninapenda kitu kimoja ambacho mhubiri mmoja aliwahi kusema. Akasema bila Mungu wewe huwezi kufanya kitu. Lakini Mungu bila wewe yeye hatofanya kitu. Sio kwamba hawezi, ila hatofanya kitu. Without God you can do nothing. But God without you, he will do nothing. Maana yake wewe ni factor kwenye mafanikio. Kwa hiyo usiseme tu mimi namhitaji Mungu tu, mimi sitaki mtu mwingine, nahitaji Mungu. Yusufu alikuwa na Mungu, lakini alikuwa na mnywesha kikombe aliyemtaja mbele ya Farao. Huna mtu wa kukutaja, hakuna biashara hapo. Kwa lazima uwe na mtu. Angalia hiyo Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Sasa angalia, kuinuka tu kwa mfalme mmoja ambaye alikuwa hamjui Yusufu, tatizo likaanza kwenye taifa zima. Ina maana kuna matatizo yako katika maisha yako kwa sababu kuna watu hujawajua ambao Mungu alitaka uwe umewajua sasa hivi. Na nakwambia Mungu akupe hiyo neema ili usipishane na watu wako. Kuna vitu vingi utavirahisisha kama utajua kwamba Mungu ana kitu ambacho amekiweka ndani ya watu cha kunisaidia kukutana nao kwa wakati na kwa haraka. Unavyochelewa kukutana nao ndivyo unavyochelewa kupata kile kitu Mungu amekuandalia. Sasa haraka haraka, kuna aina 6 za watu ambao lazima ukutane nao kama unataka kufanikiwa kiuchumi. Aina 6 za watu. Kumbuka nazungumza instrument of financial prosperity, vitu ambavyo Mungu anavitumia kukufanikisha katika maisha yako. Na nimesema valuable connection, aina ya watu wenye thamani. Aina 6. Aina ya kwanza, unahitaji watu wanaokuamini. People who believe in you. Watu wanaokuamini. Watu wanaokuamini. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa 2. Samueli wa kwanza sura ya 22, tunaweza tukasoma mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake. Waliposikia habari hiyo wakamwendea huko mapangoni. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na wote wenye uchungu mioyoni mwao, Wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao pangoni. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Hivi ndivyo Mungu anavyofanikisha mtu. Daudi, he was anointed but not positioned. Alipakwa mafuta lakini alikuwa hajapata nafasi. Kama ambavyo wewe Mungu inawezekana kuna vitu vikubwa sana amekuambia. Utakuja kuwa kiongozi mkubwa wa nchi, utakuja kuwa tajiri sana kwenye nchi, utakuja kuwa mtumishi mkubwa sana. Kuna jani kati ya siku Mungu amekuambia na kukupaka mafuta na siku Mungu amesimamisha kitu alichokisema. Kumbuka nilisema kuhusiana na promise of God. Kumbuka nilisema kuhusiana na prophecies of God. Sasa hiki ninachokufundisha ni principle ya kufanya kile Mungu alichokuambia kiweze kutekelezeka. Biblia inasema watu 400 wakamfuata Daudi, wakamwambia Daudi, sikiliza. Leo unaishi pangoni. Leo unaonekana hauna future. Sisi tunachojua wewe ni mtu ambaye utakuja kuwa mtawala kwenye hili taifa. Tuko tayari kusimama na wewe. Usipopata watu wa kukiona kitu cha kimungu ndani yako, kila mtu atakuona wewe sio wa maana, ingawa una kitu ndani yako. Ndio maana Paulo anasema walipoiona neema iliyo juu yangu wakanipa mkono wa shirika. Walipoiona neema wakanipa mkono wa shirika. Ina maana neema ambayo umebeba lazima Mungu awasaidie watu kuiona ili wakupe mkono wa shirika kwenye unachokifanya. Ndio maana unaweza ukawa na neema kubwa kwenye maeneo mengi, lakini hakuna mtu anayeona kwa sababu amepata upofu juu ya kile ambacho anakifanya. Sasa hawa lazima waombee Mungu, naomba niinulie watu wenye jicho la kuona nilichokibeba ili wanipe mkono wa shirika kwenye neema niliyobeba. Ndio Biblia inasema sio wenye mbio wanaoshinda, sio wenye nguvu ndio hapo. No, no, no. So battle is not to the swift, is not to the strong. Race is not to the swift. Sio wenye mbio wala sio wenye nguvu. Hapana. Wanaofanikiwa ni wale ambao neema yao inafunuliwa kwa uharaka na urahisi. Ndio maana kuna mtu mwingine ukimwangalia unasema hivi huyu nafasi kwanza amepataje? Huyu amefikaje fikaje hapa? Uelewi, lakini ukiangalia kitu kidogo alichokibeba kimekuwa magnified, kimeonekana kwa watu na watu wamekipokea. Kuna watu mko hapa mna vitu vikubwa sana. Mnachohitaji ni watu Mungu atakaowafungua macho kukiona ulicho nacho na kukiamini. Na naamini kwa sababu unasikiliza maneno haya, Mungu yuko tayari kuinua watu kwa ajili ya maisha yako. Aina ya pili ya watu unaohitaji, unahitaji watu ambao watakutambulisha. Watakutambulisha. Watu ambao watakutambulisha. Watu watakao kutambulisha. Kuna maeneo ambayo huwezi kujitambulisha mwenyewe. Huwezi. Utahitaji watu watakao kushika na kukubeba, kukupeleka. Sauli, Paulo ambaye ni Paulo alikataliwa kwenye kanisa ya Yerusalemu kwa sababu alikuwa anamjua kama muuaji. Barnaba akaenda kumtafuta kijijini kwake baada ya kuwa ameondoka, akamleta kwenye jopo la wazee wa Yerusalemu. Akamwambia, jamani, huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, muaminini. Kuanzia pale huduma ya Paulo ikabadilika. Alihitaji watu wa kumtambulisha. Kuna sehemu ukitaka utumie CV yako na experience yako na miaka yako katika kufanya, itakuchukua muda mrefu sana. Unahitaji mtu mmoja tu atakayesema huyu kijana namwamini. Ndio umetoka hivyo. Ndio maana ukimwangalia Yusufu, Yusufu alianza kuota ndoto akiwa teenager. Ana uwezo wa kupata ndoto akiwa mdogo. Teenager. Aende hata kuchunga kwa sababu bado ni mdogo. Anaota ndoto, anaambia wazazi wake, anaambia kaka zake, mpaka akamuita muota ndoto. Lakini akaenda kwa nyumba ya Potifa, hakuna mtu wa kumsemea. Mpaka ameenda gerezani. Mungu akahakikisha anaenda gerezani ili akutane na mtu atakayemsaidia kumtambulisha kwa mfalme. Na Yusufu akamwambia, ukifika kwa mfalme nikumbuke. Akamsahau miaka miwili. Baadaye akasema, nayakumbuka makosa yangu, yupo Mwebrania ambaye nilifungwa naye kule, ana uwezo wa kutafsiri. Mfalme akasema muite. Alipofika hakuna mtu alimuuliza Yusufu umesoma mpaka darasa ngapi. Hakuna aliyemuuliza una degree au una degree. Hakuna aliyemuuliza passport yako iko wapi. Nakumbuka Yusufu hakuwa raia wa ile nchi. Lakini mfalme aliposikia namna hii, kwa sababu ametambulishwa na msaidizi wake wa ikulu, mfalme hakutaka kujua chochote kuhusiana na Yusufu. Akamwambia niambie maana. Alipomwambia akamwambia okay, nafasi iko hapa. Kuna maeneo hautaingia kwa credentials zako, eti vyeti. Vyeti kuna mahali havitakuingiza. Inabidi Mungu akuinulie watu ambao wakishasema hakuna mtu atauliza background yako. Hakuna mtu atauliza umesoma wapi. Hakuna. Kwa sababu gani? Mungu amewatuma wakutambulishe kwenye eneo lako. Mwangalie Yesu. Yesu anafanya huduma. Anataka kuanza huduma. Cha kwanza Mungu alichohakikisha amekifanya kwa Yesu Ni kumwandalia mtu wa kumtambulisha. Akahakikisha Elizabeth ana ujauzito wa miezi 6 iliyotangulia, ili Yohana Mbatizaji azaliwe kwanza amtambulishe Yesu. Yohana Mbatizaji ukimsoma unaweza ukafikiri kama ni mtu wa kawaida. Soma vizuri utagundua Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu very powerful. Anakaa huko nyikani, anakula nzige na asali. Biblia inasema watu wote mjini wenye vyeo, wenye nini, wenye mali walikuwa wanamfuata kwenda kusikiza. Kanisa lake alikuwa mjini, lilikuwa huko kwenye wilderness. Ndio maana alipoulizwa ni nani akasema I'm the voice of the one crying in the wilderness. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kwa nini Yohana alitangulia? Ili amtambulishe Yesu. Alipofika namna hii akasema, kumbuka Yohana na Yesu ni ndugu. Walikuwa wanafahamiana. Ndio maana Mariamu na Elizabeth walikuwa wanafahamiana. Ni ndugu kabisa. Lakini wameishi miaka 30, Mungu anamwandaa Yohana, anampa huduma kubwa ya kitaifa. Kumbe ile huduma kazi yake kubwa haikuwa kumuinua Yohana. Kazi yake kubwa ilikuwa kumuinua Yesu. Ndio maana alipotokea akasema ni bora mimi nipungue, wewe uongezeke. Ina maana kuna watu leo wamefanikiwa kibiashara, wako kwenye vyeo, wamefanikiwa kihuduma. Mungu amewatanguliza ili kesho na kesho kutwa wakutambulishe wewe katika hilo eneo. Usipokutana nao, maana yake utashindwa pa kuelekea. Kuna mtu wa Mungu ananielewa hapa vizuri? Kwa sio nguvu tu kusema mimi na mikakati, mimi na nguvu. Sawa, hiyo ina sehemu yake, lakini kuna eneo ambalo Mungu lazima. Nakumbuka Yesu alivyotambulishwa na Yohana. Kuanzia pale fuatilia Biblia yako. Yohana asikiki tena. Ina maana kuna watu ambao siku wakikutambulisha utachukua nafasi yao. Usifikiri itakuwa rahisi kwa wao kukutambulisha hivi hivi kirahisi. Ina maana lazima maombi yahusike hapo. Lazima Mungu akusaidie kujua nani amebeba ajenda yako na ametangulia kwa niaba yako. Aina ya tatu ya watu unaohitaji. Naamini unanifuatilia. Unahitaji watu watakao kutoa nje ya comfort zone yako. Watu watakao kutoa mahali ulipopazoea. Mahali ulipopazoea. Kuna namna umezoea kufanya vitu. Unahitaji watu wa kukuchallenge, kukuambia unaweza kuwa mkubwa kuliko hivi ulivyo sasa. Kwa sababu mafanikio yako, na naomba unisikilize vizuri sentence. Mafanikio yako hayapimwi kwa kulinganisha na watu wengine wamefanya nini. Mafanikio yako yanapimwa kwa ulichofanya kulinganisha na kile Mungu alitarajia utakifanya. Kwa hiyo unaweza kusema nimefikia watu 10,000. Kwa kwako ukaona ni mafanikio kwa sababu pengine hakuna mtu amefikia watu 10,000. Lakini kwa Mungu ni failure kwa sababu kumbe alikuwa anataka ufikie watu 100,000. Kwa kuna watu Mungu amewaandaa kukupush out of your comfort zone. Ndio Biblia inazungumza wazi kabisa. Anasema hata mbaya ametengenezwa kwa siku ya nini? Ya ubaya. Ukimwangalia Haman ndio alisababisha Waisraeli Wayahudi wafunge. Haman yule ambaye anaonekana ni adui wa Israeli. Lakini yeye zile kukakala zake zile, watu wakiingia kwenye mfungo mpaka kuku wakafunga, mpaka mbuzi wakafunga. Kwa nini? Kuna mtu mmoja aliwa challenge, wakaona kumbe nikileta utani hapa napoteza destiny yangu. Mwangalie Yona, anakimbia, anaambiwa endeni nawe, anaenda zake Tarshishi. Anakaa kwenye meli, anakula good time, analala. Akakutana na watu wa kumtoa kwenye comfort zone, wakapiga kule, akamwambia unatuzingua, wakamrusha kwenye maji. Samaki akamdaka, alikuwa anamsubiria, pap, akamdaka. Kwenda kutapikwa ndio sehemu anayotakiwa. Kuna watu kwenye maisha hawatakuwa watu ambao ni comforters. No, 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 no. Wanakuja wakuchallenge, wakutoe kwenye kile ambacho unatakiwa. Kwa sababu bila hivyo utabaki kuwa mtu mdogo. Ufalme wa Daudi ulijificha kwa ukuu wa Goliati. Angemkimbia Goliati, alikuwa amekimbia kiti chake cha ufalme. Kwa usio wale Wakristo ambao akipata changamoto tu kazini kidogo sasa nafikiri pengine Mungu hataki niendelee kwenye hii kazi. Kuna wakati Mungu analeta hiyo namna ili akusaidie kuwa hodari na mwenye nguvu na jasiri kuliko ambavyo ungekuwa. Ukisikia Mungu anasema uwe jasiri na moyo mkuu, anamwambia Yoshua, ina maana kuna vitu vya kutishia viko mbele yake. Anamwambia mapema uwe jasiri na uwe na moyo wa ushujaa. Sema amen. Aina ya tano, aina nne. Ni ya nne au ya tano? Ya nne, watu unaowahitaji ni watakao kusaidia. Watu watakao kusaidia, watu tunawaita supporters. Watu watakao kusaidia, supporters. Kila huduma ulionayo, kila wito ulionao, kila maono ulionayo, unahitaji supporters. Na eneo mojawapo la support sio tu maombi.
Ukisoma kuhusu Yesu alikuwepo watu kweli wanaomba. Akina Nabii Ana walikuwa wanaomba, watu wazima miaka 84 bado wanafunga na kuomba. Kina Simeoni wanaomba. Lakini ukisoma Biblia yako Luka 8 mstari wa 13 anasema walikuwapo wanawake matajiri wenye vyeo waliokuwa wanampatia Yesu pesa. Hujawahi kujiuliza katika huduma ya Yesu? Umeshawahi kumsikia mwenyekiti wa mitume alikuwa ni nani? Biblia imeshamtaja? Imewahi kumtaja mwinjilisti kwenye huduma ya mitume? Imewahi kumtaja mwana maombi, kiongozi wa maombi, intercessor kwenye huduma ya mitume? Hayupo, lakini inamweka hazina. Yaani Yesu ameacha vyeo vyote, lakini kwenye fedha akahakikisha kuna structure, kuna utaratibu. Maana yake nini? Huwezi kuendesha huduma bila hela. Haiwezekani. Na alikuwa anapata wapi? Source moja wapo inatuambia hapo. Walikuwapo wanawake matajiri waliokuwa wanamhudumia. Na wataja pale akina Yohana mke wake Kuza, walikuwa wanamhudumia kwa mali na pesa zao. Soma Biblia yako vizuri. Hawakuwa wanamhudumia tu kwa maombi, kwa fedha zao, kwa mali zao.